Ni lufu lwa laana. Ile laana yenyewe ile njo ile ilikuya ndani ya sheria.
Tunaamuriwa kusoma barua ya Wagalatia sura yake 2 mstari wa 16. Tunaamuriwa kusoma barua ya Wagalatia sura yake 2 mstari wa 16.
Najua ya kuwa mtu anahesabiwa.
Wababa, wamama, vijana, watoto, jambo yenu. Kama vile mzee alinitangulia, kweli sina mgeni. Mimi nakomelea. Umuoneshe jirani wako juu ya nini aukusanyikake siku ya kazi moya na kazi tatu. Haleluya! Munaona, munapata majibu, munapata majibu. Ndugu Isaac, unapata jibu? Haupate jibu?
Asema utasema wewe uko yake ndio tambia mwenzako asema uko yake.
Ni nini iko natufanyisha udhaifu? Kishina tasimama nacho siku ya leo, kuishi kwa imani. Na wazia bandugu wengine beshashikiaka nishakushimamaka tena juu ya kuishi kwa imani mpaka ndani ya kanisa huko. Sasa ninarudia kuile tuliuliza juu ya nini hatukusanyike siku ya kazi moya na kazi tatu. Kanisa ya Ngaringanzi hii yetu hapa ya Luapula ilianza mu 1967 hapo. Angalia namna tuko na kusanyika, ile makusanyiko ya katikati ya juma, unaweza unaanza na kuanzia, unasema kumbe hapa ndipo kwa Mungu kwetu, Mungu ana. Haleluya! Bandugu, ile mimi kuona kwangu na kufikiri kwangu naona kwamba kunakuya wengine. Saa zingine unaangalia makusanyiko kama vile ya kazi moya, wanawekaka bahubiri baloko haina ba professionnel. Unaangalia wewe professionnel, ukiende siku ya kazi moya itakusaidia nini? Haleluya! Lakini mbele ya Mungu hakuna professionnel. Ni chuko na makuta. Unaangalia nende iko sasa kupitisha wakati, niende mbele nikafanye mambo mengine ile na inaangalia mbele makuta yangu. Na ingine saa zingine nijusha kujifunza zaidi, unaangalia kama niende tena kule itanisaidia kunini, ni mzuri tu niende siku ya juma. Mnajua watuku kwamba makuta, hela na hekima na elimu ni vitu vinapatia mtu kiburi. Unajuaga vipi? Mungu ni wa maajabu. Paulo alikuwa mtu anajua vizuri sheria ya Wayuda. Ukiangalia Matendo ya Mitume 9, namna Mungu alimgeuza Paulo. Paulo alianza kujikuta eko na ile kiburi, ile nguvu yote ya kusema kama anasimama hapa hakuna ule atamsema au ule atamshota kidole. Hata Paulo namna ya kusamba, alikuwa kusamba kwa sababu alikuwa anajua zaidi sheria. Haleluya.
Andiko ile walitusomea ilikuwa ni mazungumzo ama ubishi kati ya Paulo na Petro wa Antiokia. Paulo anamuonesha Petro ya kusema mtu hawezi haki kwa ajili ya kujua sheria ama kwa ajili ya matendo. Mtu hawezi tena haki au mtu hawezi kuhesabiwa haki kwa kujua matendo ya sheria. Juu Paulo alijua vizuri sheria ya Wayuda. Bandugu, nani alianzisha sheria hapa duniani? Hamuna jibu. Ni nani? Mungu ndio alianzisha sheria. Kumbukumbu Torati tuseme, Mungu ndio alianzisha hapa chini ya sheria, hapa chini ya dunia. Mungu anatosha Torati anapachia Waisraeli kusudi waitumikishe. Na Mungu aliona namna walianza kuitumikisha haikuwa tena mzuri. Kama unasoma mstari wa 19 mpaka 20, 19-20, pale tulisoma, shuka chini mu 19-20 utaona asema Paulo anasema mie juu ya sheria nimesha kufa. Juu alijua ndani ya sheria muko malhonnêteté, hein? Hamuna haki. Leo hapa mie na mtoto hata wa gouverneur tunafanya kosa moja, mnawashia tutaapizwa namna moja. Ha? Sheria iko hapo Mkongo. Wakati Mungu alileta sheria hapa chini ya dunia ni juu ya kuleta discipline ndani ya societe ya wanadamu. Na washia hatutaapizwa namna moja. Juu ya nini? Huyu ni mtoto wa fulani na mimi niko kapaipai, shina na kitu. Na kama unakuwa kuangalia pale biko na makosa ile kiloko kiloko, pale biko na ale na mtu wa kumshimamia. Sasa hii namna ya kumtumikisha sheria, Mungu aliona haina mzuri, aliangalia sasa ni mzuri, atengeneze. Njoo ile Paulo alisema, wakati mimi niko naishi hapa, haina tena mimi. Haleluya! Kuishi kwa imani. Paulo mkuijua sheria ilimsaidia sana hata namna ya kutangaza habari njema. Bandugu, ushikuye ignorant kila kitu, hata madroit yako ni mzuri uijue, itakusaidia hata kwa mambo ya kiroho juu ya wewe kuendelea mzuri. Paulo alijua. Unaona, Paulo anasema matendo ya sheria inakuwa ni upotofu, maana ndani ya sheria hamuna haki. Haleluya! Mkuendelea, mimi napenda nukta ya kwanza ama point 1 tuone juu ya laana ya sheria. Laana Ile iko ndani ya sheria. Mutetusomea mpaka Wagalatia ule, tutasoma Wagalatia.
Galates chapitre 3 verset 12 tutafika verset 13. Lakini sheria si kwa imani, kama maandiko yanavyosema, yeye anayetenda maneno ya sheria ataishi kwa njia ya maneno yale. Kristo alilaniwa pahali petu, akatukomboa kwa laana ya sheria. Kwa maana maandiko yanasema, alaaniwe kila mtu anayetundikwa juu ya
Ni lufu lwa laana. Ile laana yenyewe ile njo ile ilikuwa ndani ya sheria, kwa sababu sheria ilikuwa tena yenye haki. Namna vile atanihukumu, haina saa zingine vile wewe watakuhukumu. Inaonyesha mbele ya Mungu kuwa na laana. Njoo aliangalia Mungu yeye moya, asema inapaswa sasa nitume mwana wangu ule, anasema ushibe, wewe unaiba, ule atakuhukumu ni magistrat kule walikupeleka au ni sheria? Ni sheria ndio itakuhukumu. Ndugu, ordonnance loi numero tel inasema hapa ushiibe, ule anaiba ataabizwa hivi. Sasa shie wa Kristo hatuna kule. Wakati nilishimama na hii juu ya sheria, napenda na Mungu nishikie, Roho ya Mungu inisaidie kushikia vile mimi nilishikia, inisaidie namna ya kiroho juu ya kuishi ndani ya imani, tusibakie ndani ya bisela. Hapa pa kanisa, wakati nilikuya hapa, mtu yuko naishi kudunia ni wa kubadilika kila saa na kila wakati. Sasa wewe ushanze kuleta mifano ya pale bantu besha kushinda imani yao, yani besha kueshue imani yao ndani ya Yesu Kristo. Lakini wewe wiga mfano au kopie mifano ya bale besha kuendelea yako kiroho. Sasa wakati mimi nilikuya huko 84, kuko bakubwa bale balitutangulia pale. Hata sasa hapa kama mimi namwangalia inanipatia na mimi nguvu ya kukangamana. Haleluya! Kuko bale bakulika, mimi naacha tu, mimi nekala shende mkanisa ingine na mimi nekala tu, lakini bale bakubwa niko nibaona tu biko naendelee, biko paka niendelee, na mimi inanipatia tena nguvu nikangamane na mimi niliweke hapo. Haleluya! Kuko saa mkubwa Kazadi bila muonaka na mimi kwa nipatia nguvu miaka na miaka yako paka umu mkubwa Chola, mkubwa Paulo bali nipokela mu korali na washamba niko na arishi yangu nilikuwa mtoto mkorali. Unaona na yeye ule kwa professionnel kama ni mbuishi na wewe asema no, kumbe kuiba kuko vizuri, lakini wiga mifano mzuri kwa bale beko ndani ya imani. Ndio vile Paulo anasema. Napenda kuonyesha asema sheria wakati iko kwa mikono ya wanadamu inabadilikaka miaka kwa miaka. Haleluya! Namna tuko na ubiri, namna tuko na abudu, Karengazi wa ile miaka tunajua vile alianza kuabudu. Haina vile. Bandugu, ndani ya kanisa haikuyake kusema hata amen. Ilikuwa ni kimya. Hakukuwa hata kupiga ngoma, hata sinte haikukuyeko. Hata kangoma aka akakuwa kupiga. Leo hatupiki. Na vigelegele tuko nafanya. Ni juu ya kuonyesha asema mwanadamu anakuwa wa kubadilika. Leo hivi utaniona leo, saa zingine kesho hautaniona hivi. Unaweza kuona ndugu fulani leo alikuwa Mkristo zaidi, kesho unamkutesha kuanguka. Isikushangalishe, ni mwanadamu, hana mkamilifu. Ile kwako wewe kwako ni kumwombea na kumuona ni ndugu yako. Haleluya. Wakati tulilikutaka pale, na mimi nilikuwa mwimbaji na nilishikia mzuri na faraja wakati niliona bandugu yangu wanakuya kuomboleza. Wakati walifika pale, baba moya anashimama anasema, Shiba Karengazi, Shiba Karengazi, atuchanganake na makanisa ingine. Haleluya. Bantu wote bale walikuwa pale, naona na bakubwa bale ba korali yetu na walisho baka, anasema je hivi ilitaka fujo, makorali yote nenda na korali ingine yangu nenda, wote walishirika jana, leo na milele. Karengazi leo alibadilike, ilibadilika. Hata wamisionari kwa wanasema haleluya, bashani wanapiga synthesizer, ile tu inabadilika. Ile wakati haikuwa vile. Sijue kama na kule kumabunge alishabadilika mu Angola, sijui, lakini mbele humu tu Lubumbashi kushakuya mabadiliko. Kama iko mwi kanisa shughuli inabadilika na wewe unabadilika, lakini imani yako ikuye ndani ya Yesu Kristo. Hii kanisa ni matengenezo tu. Yesu tu yeye ndiye asibadiliki, yeye anabakia vile vile leo na milele. Kristo abadiliki. Kristo ni ule ule, asisekake, abadiliki. Yeye anabakia tu mpaka vile kama kusema huyu nampenda, anakupenda. Ukisoma Wagalatia 1:15, Paulo anasema alinichakula ndani ya tumbo ya mama yangu, aliweka pembeni kusudi nipate kutumikia. Ye Paulo alijua asema ni Kristo ananichakula, yeye aliniweka pembeni. Na hii habari njema niko natangaza ni ya Bwana wetu Yesu Kristo. Alikuwa na ile hakikisho, na unasikia na mstari anasema mimi niko mtume wa wapagano na uzima. Kumbe nilianza kuchambulia ndani ya sheria. Angalia sheria kule mpeleka. Asikuone hata faida. Lakini anakuwa kuna sasa faida inapatikana ndani ya Yesu Kristo. Haleluya. Kuishi kwa imani. Mungu abarikiwe. Kama niko nasema hivi, niko nasemea zaidi kwa wewe ushakuamini. Wewe Amini. Eti uko ndani ya imani? Wewe ushakuamini, uko na Kristo pale wiko, au uko na kusanyika tu kwa misela? Juu inapasha kukusanyika siku ya juma, wewe unakuya, uko naishi na Kristo. Kristo abadiliki. Fuata Biblia vile nasema, Kristo habadiliki. Andiko ya Yohana wa kwanza mstari wa Yohana wa kwanza sura 2 mstari wa 15 inasema hivi: kwa maana Mungu alivyoipenda ulimwengu hata akatoa mwana wake wa pekee, ili kila nisamee zaidi. Andiko ya Yohana wa kwanza sura 2 mstari wa 15. Naona mkuu wa Daniel anaangalia asema unaenda pengine tu. Asante. Wandugu, nenda haraka zaidi. Yohana wa kwanza mstari wa 2 sura ya 15 inasema msipende dunia wala maneno yaliyo katika dunia, kwa sababu kile kinachokuwa katika dunia, tamaa ya mwili, tamaa ya macho, hivi vitu vyote havitoki kwa Baba, lakini vinatoka kwa dunia. Hii dunia itapita pamoja na tamaa yake mwenyewe. Haleluya! Hauipende dunia vile uko naishi pale, hauipende dunia. Ushakuona tu asema mimi kama ni pa makuta njoo pale taniulia. Kuishi kwa imani. Nyimbo za Mungu 175, 175. Yote nifanane nawe, nifanane, nifanane nawe,
Maisha
Unaimba cha kutoka kuroho au ni pa milomo tu? Kristo, ile kitu cha benye ulimba jana nacho unamfanana nacho Yesu Kristo, au uko unamfanya Yesu kuwa wabongo? Jana ulifanya washerati, uko katikati yetu, unakuwa unaimba umfanane, utamfanana na usharati? Wewe ushakuikala mule huko mlozi, utamfanana Yesu na bulozi? Au unaendelea kukusanyika kwa desturi, kwa sababu siku ya juma mnapasha kusanyika. 5 mstari wa 22, 22, 5:22.
22. Galates chapitre 5 verset 22. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, salama, uvumilivu, kusaidia, wema, uaminifu, upole na kujizuiza. Hakuna sheria inayokataza mambo ya namna hii.
Yesu Kristo. Ndugu, kama una na mapendo ndani yako, omba kwa Mungu akupatie mapendo. Auikaleke wa furaha sasa tuko mpaka kushirika. Unaingia na kanisa ya Mungu, unafika jirani wako yuko pale, kalia tu huko kushirika. Unashinda maisha hata yangu. Mungu akupatie furaha. Angalia hii matendo ya Roho iko 9 Neuf. Angalia ile ya kukosa ndani yako. Omba Mungu akusaidie. Najua ni nguvu, lakini haina kwa nguvu yetu shi tutafanya hii matendo ifikie, lakini kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Wakati wewe unaona hauelewane au mfanane Yesu Kristo, ingine Biblia inasema na hii Yesu nitazamishe uso wako nikigusa mauti yako msalaba.